Kwa mkoa huu wa Chake Chake hakuna bendera, hata labda mpite muone kuna bendera vipande, kwa sababu nini zimechanika kwa upepo. Upepo ulikuwa mkali sana, unaweza ukaziona bendera mpya lakini ni kipande, lakini vile vile zinapepea, na wala si kwa sababu kwamba matawi hayana bendera za kupachika, lakini hawaja nini, mambo ya upepo hao zimechana, lakini bendera zote zinapepea. Kama mnavyofahamu, siku ya Jumamosi ya tarehe 29 Januari 2022 chama chetu kupitia mkutano wake mkuu kilifanya uchaguzi wa kujaza nafasi zilizoachwa wazi kutokana na kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, sambamba na kujaza nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama baada ya aliyekuwa akishikilia nafasi hiyo kujiuzulu. Aidha, ulifanyika uchaguzi wa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa nafasi moja bara iliyokuwa wazi. Ndugu waandishi wa habari, ujazaji wa nafasi hizo umefanywa na wanachama kupitia uchaguzi uliokuwa huru na wa haki uliofanyika katika ukumbi wa Mlimani City siku ya tarehe 29 Januari 2022 na hatimaye Mheshimiwa Juma Duni Haji kutangazwa kuwa mwenyekiti wa chama taifa na Mheshimiwa Othman Masoud Othman kuwa makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo hapa Zanzibar. Aidha, mkutano mkuu huo ulimchagua mjumbe mmoja kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa kwa upande wa Tanzania bara. Ndugu waandishi wa habari, kwa niaba ya kamati ya uongozi, kwa niaba ya kamati ya uongozi ya mkoa, kamati za uongozi za majimbo matano pamoja na kamati za uongozi za matawi yote 96 ya mkoa huu, tunaunga mkono maamuzi yote ya mkutano mkuu wa taifa na tunaahidi kumuunga mkono Mheshimiwa Mwenyekiti Mheshimiwa Juma Duni Haji, makamu mwenyekiti pamoja na uongozi wetu wa chama, na tutatoa mashirikiano ya hali ya juu kwa viongozi wetu hao. Ndugu waandishi wa habari, kwa niaba ya kamati ya uongozi ya mkoa, napenda niwatoe wasiwasi wale wote wanaodhani kwamba Chake Chake kuna tatizo la kupinga matokeo ya uchaguzi wa chama. Jambo hili hapa halipo na hatuko tayari kuunga mkono mtu yoyote yule aliyeamua kuacha chama kwa sababu zake binafsi.
Jina langu Hamadi Sefu Juma, natoka tawi la Mjini Ole. Ni tawi ambalo kwamba ni la Mheshimiwa Hamadi Masoud, ni mwanachama wangu. Na kabla ya kujiuzulu kwake Mwalimu Hamadi, niliitwa pale Kingagani, ambapo kwamba pale ni pana baraza ya ACT Wazalendo. Kwa bahati pale waliponiita wakanishauri kuhusu hili ambalo kwamba litatokea. Bwana katibu, hebu vipi swala hili katika tawi lako unalichukuaje? Wakaniuliza wale. Nikamwambia mimi katika tawi langu hili siwezi nikalibeba kwa sababu sijapata maelekezo kutoka jimboni kwangu wala mkoa wangu, kwa sababu nyinyi mko jimbo la Kojani, wilaya ya Wete, mimi niko kusini, wilaya Chake Chake. Kwa hivyo hili mimi siwezi kulibeba mpaka nipate amri kutoka jimboni kwangu. Baada ya kunieleza hivyo, wakaniambia basi wewe nenda. Nikatoka. Lakini sasa baada ya kufika tawini kwangu pale, nikawaita baadhi ya viongozi wenzangu nikawaeleza hili. Wakaniambia hata katibu, hili hatuwezi tukalichukulia kwamba moja kwa moja, kwa sababu kwanza yeye mwenyewe bado hajatufika tukapata maelekezo kwake tukalichukulia, lakini tusubiri mpaka wakati litakapotendeka hili tendo. Na kwa bahati nashukuru Mwalimu Hamadi alikuja Kangagani, akaona na baadhi ya jamaa zake, lakini tawini kwetu hakufika wala hakumuona kiongozi wote wa tawi letu akamweleza kuhusu hili mpaka jana alipojiuzulu. Kwa hivyo mimi nashukuru kwamba tawi langu liko nzuri, bado mpaka kufika sasa hivi sijapata mwanachama yoyote ambaye kwamba anataka kujitoa katika tawi. Kwa hivyo nasubiri baadaye kama kutatokea mwanachama atakayejiuzulu ndio nitamruhusu.
Unalichukuliaje wewe hili tukio na
Ili tukio nalichukua kwamba si zuri kwa kiongozi wetu kama yule ambaye kwamba tunaye miaka mingi na siku nyingi ametulia katika siasa. Kwa hivyo tuna masikitiko makubwa kwa kweli.
kuna nini hasa ambacho kiko nyuma ya tukio hili?
Kwa kweli mpaka sasa hivi kiongozi wetu hatujui Aliloelekeza kwake bado hatujalifahamu kaelekeza nini, kwamba kuna hichi kuna hichi, bado hatujaelewa.
Kuna wanachama wengine 11 wamemfuata na wote ni kutoka katika tawi lako tuseme.
Hawatoki katika tawi langu, wanatoka matawi mbali mbali kutoka kote, lakini hawatoki tawini kwangu.
Kutoka wapi? Kulikuwa na nini kabla ya uchaguzi ambacho labda kilikuwa kinaashiria tukio hili litatokea huku mbeleni?
Kwa kweli kutokana na maelezo ya wale ambao kwamba walihudhuria kule kwenye mkutano mkuu, walikuja na mambo mengi sana kwamba yalijitokeza kule. Kwa hivyo hawakuridhisha na yale yaliyojitokeza, kwamba kuna kama katibu wetu wa jimbo alikuwa katibu wa jimbo Tufli alitueleza pale, alituita jimboni pale wenye viti na makatibu, akatuambia kutokana na uchaguzi uliokuwa, mimi nilikuwa wakala wa Mwalimu Hamadi, lakini ikafika kipahali tukapewa amri kwamba mawakala wote wapige uchaguzi, lakini yeye alivyojieleza kwamba mimi kwanza nikajizuia, sikwenda kupiga kura, nikasikiliza kuna itatokea nini. Baadaye akatueleza kwamba walikuja watu wanne, wakamuuliza unafanya nini hapa, wewe kama nani? Akawajibu kwamba mimi ni kama wakala hapa. Sasa si mliambiwa kwamba mawakala mpige kura mtoke nje? Kwa hivyo asema nikachukua kura zangu tatu nilizopewa, nikapiga kura, baadaye nikaeskotiwa, nikatolewa nje. Sasa hayo ndio aliyotueleza, tukaona kidogo kama ni haya ni kweli, itakuwa hakuna haki iliyotendeka. Lakini kutokana na maelezo ya baadhi ya viongozi waliokwenda kule, sivyo hivyo, hayako hivyo.
Hali kwa sasa ikoje katika tawi lako au katika eneo lako?
Katika tawi langu hali ni nzuri, na nimewapitia baadhi ya wazee wa lile tawi walionipa dhamana hii ya ukatibu, wanaambia we tulia na wale usishawishike, sisi tuko pamoja na wewe ili tawi letu lisije likaondoka.